Habari za wakati huu mtazamaji wa chaneli hii. Leo tunaendeleza ile video iliyopita iliyokuwa ikizungumzia mambo sita ya kuzingatia kabla haujaenda kwenye interview, lakini leo tunaingia hadi ndani kwenye uwanja wa interview ili kuweza kuangalia maswali ambayo huwa wanapendelea kuyauliza kwenye huo uwanja wa interview. Kwa hiyo leo tunakwenda hadi chumba cha interview kuangalia hayo maswali. Lakini hii ni kutokana na comment ambazo umekuwa ukinitumia kupitia mitandao WhatsApp na Facebook na kupitia chaneli yangu ambapo watu wengi wamekuwa wakipenda ili somo liendelee, lakini nikaona si vema niweze kufanya hivyo ili tuendelee kufanya vizuri kabisa maeneo yetu ambapo tupo, hususan wale ambao wanakwenda kuomba kazi mahali, kwenye kampuni, kwenye taasisi au sehemu yoyote ile. Lakini wewe kama ni mtu wa kwanza kuangalia hii ni video, ni mara ya kwanza na unapenda kuwa mwanafamilia wetu wa hii channel, tafadhali bonyeza alama subscribe na ubonyeze alama kengele. Hapo utakuwa tayari mwanafamilia wetu. Kwa hiyo tutakapoweka video nyingine, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuwa notified na kuangalia nini kinaendelea kupitia hii channel. Na wewe ambaye ulisha subscribe, nikushukuru sana, ili uendelee kunifuatilia, uendelee kuona nini ambacho kinaendelea kupitia hii channel. Bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kuangalia haya maswali au vitu ambavyo unapenda sana kuviuliza kwenye uwanja wa interview. Kitu cha kwanza ambacho wanaweza kukuuliza jina lako unaitwa nani? Kikawaida hili ni swali jepesi sana, lakini kuna namna ya ujibuji ukishakuwa kwenye ule uwanja wa interview. Wengi wamekuwa wakijibu tu labda jina naitwa Asha Abdalla, imeisha, lakini kumbe inatakiwa ujibu jina lako kamili, yani official name, lakini inatakiwa ujibu umetokea wapi, inatakiwa uelezee labda kiufupi elimu yako na ujuzi kwa haraka haraka, ili mtu aweze kujua kabisa kwamba wanamhoji mtu gani, wanamfanyia interview mtu wa aina gani. Kwa hiyo hivyo vitu lazima uvijue. Kwa kuuliza ile jina unaitwa nani, jina lako unaitwa nani, lazima ueleze hivyo vitu ambavyo nimekwisha kuja kuvisema. Lengo tunaandaa mazingira ya kuweza kufanya vizuri kwenye interview. Kwa hiyo twende hatua ya pili au swali la pili au kitu cha pili ambacho napenda sana kuuliza kwenye ule uwanja wa interview. Kitu cha pili ambacho sana kwa kuuliza, kwa nini upewe ajira kwetu? Kwa nini upewe ajira kwetu? Hili ni swali ambalo wanapenda sana kuuliza. Kwa mfano wewe umeomba nafasi, umeomba kazi sehemu fulani, lazima wakuulize. Kwa hiyo wewe unatakiwa uelezee. Usianze tu kujibu kwamba mimi naweza. Unaweza kwa kiwango kipi? Unaweza kwa evidence zipi? Kwa hiyo hapa lazima ueleze ujuzi wako, kama ulishaifanya kazi kwenye kampuni, kama ulishafanya kazi kwenye taasisi, kama ulishaifanya kazi miaka 4 kupitia kazi kama ile ambayo umeiomba, uelezee kwenye hili swali, kwa nini upewe ajira kwetu? Kwa hiyo manake wewe unaweza kufanya kazi na ndio maana umeomba ajira kwao. Kwa hiyo lazima uelezee sasa kama unaweza kufanya, unaweza kufanya kwa evidence zipi, washawishi kama uzoefu wako na vitu vingine vingine kama ujuzi, ili uweze kuwa umejibu vizuri hilo swali, uweze kuwashawishi wakupe kazi. Lakini kitu cha tatu, wanaweza kukuuliza kwamba unajua nini kuhusu sisi? Kwa mfano umeomba kazi, kama umeomba kazi kwenye shirika au taasisi sehemu yoyote ile, lazima uwe uliwasoma vizuri hao watu ambao umekwenda kuomba kazi, ili uweze kuelezea vizuri masuala kama ya vision, mission, thematic areas, focus zao ni zipi, majukumu yao ni yapi. Kwa hiyo wakikuuliza kwamba unajua nini kuhusu sisi, lazima ujibu hivyo vitu ambavyo ni muhimu sana kwao, ambavyo ni kama roadmap wao kuweza kufanya kazi mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo hapo utakuwa umejibu swali vizuri. Kwa hiyo ukiuliza unajua nini kuhusu sisi, usisahau kujibu hivyo vitu ambavyo nimeshakwisha kuvitaja: vision, mission, focus, labda thematic areas au majukumu yao wao. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeweza kuwaelezea wao, na kumbe watabaini kwamba huyu mtu anatujua na ndio maana amekuja kuomba kazi. Tuende moja kwa moja kitu cha nne. Wanaweza kukuuliza swali kwamba unajivunia nini au unajivunia vitu gani?
Kwa sababu wewe mpaka unaomba kazi, maanake kuna vitu ambavyo wewe unajivunia, kuna vitu ambavyo unajua kabisa mimi hivi vitu vitanifanya nipate kazi au nipate hii nafasi. Kwa hiyo lazima uweze kueleza kama una uzoefu, una ujuzi, una vitu vya kipekee, yani uniqueness, waelezee. Kama ulishaikwisha kufanya kazi wapi, yani waelezee vile vitu ambavyo unajivunia wewe kwenye ile nafasi ambayo wewe umeenda kuomba kazi. Lakini swali la tano ambalo huwa linawakwaza watu wengi hadi hawatamani kusikia neno interview ni swali hili hapa. Wanaweza kukuuliza udhaifu wako ni upi? Kama unavyojua kwamba nobody is perfect under the sun, hakuna aliyetimilika au aliyekamilika chini ya jua. Watu wengi kwenye interview hawapendi kuonekana na udhaifu, lakini kumbe hili swali huwa linakuwa na maana na huwa linakuwa ni swali la kimtego sana. Kwa mfano wewe labda umeomba nafasi, labda ilikuwa na masuala ya kompyuta, wakikuuliza kwamba udhaifu wako ni upi, unaweza ukajibu kwamba labda mimi labda program fulani sijui, labda tuchukulie mfano labda Microsoft Publisher, labda unaweza ukasema kwamba hii mimi kidogo huwa sio mzoefu sana, lakini program nyingine au vitu vingine mimi kwenye kompyuta niko vizuri. Kwa hiyo hapo utakuwa umeeleza udhaifu. Hili swali mara nyingi huwa linakuwa linaulizwa kumtega mtu, kuona huyu mtu anajiamini kiasi gani na huyu mtu anajionaje kuomba kazi hapa kwetu. Watu wengi wamekuwa wakikosea, akikuuliza udhaifu wako ni upi, wao wanasema kwamba sina udhaifu. Sio kweli, na ndio maana nimesema kwamba nobody is perfect under the sun. Kwa hiyo lazima uelezee udhaifu wako kwenye ile eneo au kwenye ile kazi ambayo wewe umeomba au kwenye ile nafasi ambayo umeomba. Kwa hiyo hao ni baadhi ya maswali ambayo huwa wanapenda sana kuuliza kwenye uwanja wa interview. Naomba baada ya kumaliza haya, toa comment, subscribe hii channel ili tuendelee kupata mambo mengine mazuri, na uweze kutoa comment labda nini kiendelee ambacho ungependa kujua, kama tuendelee na hii program ya masuala ya interview kupitia hii channel. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji wangu, nikutakie majukumu mema.